Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Anil Imam Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi qal: zuru mautakum fa innahum yafrahuna biziyaratikum. Al-Imamu Ali alayhi salam anasema kwamba zuru mautakum, watembeleeni maiti zenu. Katika riwaya hii Al-Imamu Ali alayhi salam anataka atufundishe vitu muhimu vitatu. Kitu cha kwanza, Al-Imamu Ali karramallahu wajhahu sharif anataka umma, anahitaji mujtama uwe na ada ya kufanya ziara makaburini. Unapokuwa unaishi sehemu, mzazi wako awe ni mzazi wako, awe ni ndugu yako, awe ni rafiki yako, awe ni jirani yako, ametangulia kuenda mbele za haki, basi Al-Imamu Ali alayhi salam anatufundisha kwamba wale ambao wamebakia hai wawe na ada, wawe na tabia ya kuenda kuwazuru wale watu ambao wametangulia mbele ya haki subhanahu wa ta'ala. Zuru mautakum. Katika jambo la pili, Al-Imamu Ali anatufundisha pia kwamba wale maiti, pamoja na kwamba tunasema kwamba wamefariki, lakini si kwamba wanaghafilika na yale mambo yanayoendelea duniani. La, maiti awe ni mzazi wako ametangulia, unapofanya mambo mazuri katika huu ulimwengu, yule mzazi wako anafurahi kule aliko. Vile vile unapofanya mambo machafu, unapofanya maasia, unapomwasi Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu, basi yule mzazi wako kule alikotangulia anachukia. Al-Imamu Ali katika hii riwaya anatufahamisha na kutufundisha kwamba maiti mnapoenda kuwazuru, basi wale maiti wanafurahi, wale maiti wanaingiwa na raha, wanapata faraja kutokana na ile ziara yenu ambayo nyinyi mmeenda kuwatembelea. Fa innahum yafrahuna biziyaratikum, kwani hakika ya wao wanafurahi kwa ile ziara yenu kwa wao. Na vile vile Al-Imamu Ali katika riwaya hii anaendelea kusema waliyatlubi rajulu hajatahu inda qabri abihi wa ummihi. Mtu anapokuwa ameenda kuzuru kabri ya mzazi wake, awe ni baba yake au ni mama yake, Al-Imamu Ali anatufundisha na kutufahamisha kwamba moja ya sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anamuangalia mja wake kwa jicho la huruma ni pale anapokuwa ameenda kumzuru mzazi wake. Mtu anapoenda kutembea, mtu anapoenda kufanya ziara katika kaburi la mzazi wake, Mwenyezi Mungu anamuangalia yule mja wake kwa jicho la huruma, kiasi cha kwamba andapo atainua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamkubalia dua yake mtu yule. Na ndiyo maana Amirul Mu'minin anasema kwamba waliyatlubi rajulu hajata, na mtu atake haja yake inda kabri abihi wa ummihi, pale mbele za kabri la baba yake na mama yake. Lakini vile vile haja hiyo ataihitaji muda gani? Haja ile ataihitajia baada ya kuwa ameshawaombea wazazi wake. Anapofika pale kaburini, kitu cha kwanza awaombee wale wazazi wake, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kule waliko. Na baada ya kuwaombea, kama ni kwa kusoma Qur'an, kuleta dua mbalimbali, munajati mbalimbali, ainue mikono kumuomba Mwenyezi Mungu na yeye, ili Mwenyezi Mungu aweze kumtimizia haja zake. Waliyatlubi rajulu hajatahu inda qabri abihi wa ummihi baada ma yad'u lahuma, baada ya kuwa yeye amewaombea wazazi wake wawili. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi.